Aliyekuwa mwanahabari tajika Dominick Martin Odipo ameombolezwa na jamaa na marafiki kama mmakinifu na mwandishi stadi aliyefanya kazi yake kwa hali yenye busara na hekima na kuwapa motisha wanahabari chipukizi. Wadau katika sekta ya habari ambao walihudhuria misa ya wafu hapa jijini Nairobi walimtaja Odipo kama mtu shupavu aliyependa kusoma, na wanahabari tajika waliofanya kazi naye kama Macharia Gaitho na Kwendo Opanga walitaja mchango wake kwenye sekta ya wanahabari kama jambo la kuigwa na vizazi vya sasa na vya baadaye. Odipo aliyefariki akiwa na umri wa miaka 67 atazikwa Jumamosi nyumbani kwake huko Busia.
You interacted with him personally, then part of that color in his life is in your life. If you did not get a chance to interact with him personally, he touched your life through his contribution and effort towards the so-called second liberation. My father's life is no more on this side of heaven.
Every time, I have never put my phone off. The times I've been called at midnight, the times I've been called at 2 a.m., Dominic is unwell. Dominic has convulsed. But I could tell her, before I come, open the doors. I'll be there in 5 minutes.
I can just tell the family, thank you for giving us Dominic, and also be grateful that you had such a father, such a brother, such a son, such an uncle, because from what I saw of the young man, I think it is Alex, I saw Dominic in him.